Karibuni karibuni tena kwenye kipindi chetu ambacho unajua leo tunaita wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa. Karibuni tena, leo tupo na Bwana Senga. Karibu bwana.
Asante sana.
Kwa sisi wote tunakutambua kama kwa jina lako la uigizaji Senga. Je, unaweza kutuambia jina lako kamili zaidi?
Ni kweli hilo la uigizaji ndio Senga kweli, ndio la jina la kijamii, lakini la kitambulisho naitwa Ulimboka Anangise Mwalulesa aka Kijumile.
Sawa sawa. Na pia tunakutambua zaidi kwenye masuala ya michezo. Unajua unasikiliza music, unasikiliza nini, lakini sana sana watu wengi tunakutambua kama wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Da African, yani Yanga. Na huko nchi za nje zingine unashabikia timu gani?
Yaani umenyosha kabisa kwa hapa Tanzania kweli mimi ni Yanga ile OG. Ni Yanga na kila mtu anaelewa hivyo. Unajua sio vizuri kujificha ficha. Mimi ni Yanga kweli kweli. Ila sio ya adui wa Simba. Mimi ni mpinzani tu wa Simba. Unaona? Kwa Ulaya swali lako limeenda pazuri. Kwa nchi za watu huko nilikuwa shabiki sana wa Man U. Yaani Manchester United.
Manchester United, mashetani wekundu wanaitwa, mashetani wekundu.
Sasa hilo neno mashetani wekundu ndio pale ugomvi ukaanza. Kitendo cha kujiita mashetani wekundu nilichukua muda mrefu sana kutafakari. Nilivyojishtukia, wanaitwa mashetani wekundu. Sasa hapo ndio ugomvi ukaanza. Kwa hiyo mimi nashabikia mashetani. Ina maana walikosa jina lingine. Man U hapo mashetani wekundu. Hapa hasira zikaanza kuingia taratibu, nikaingia taratibu, baadaye zikaja kwa nguvu hasira. Mpaka hivi ninavyoongea mimi na Manchester ni vitu viwili tofauti. Simo tena, sio Man U tena. Nilikuwa silali mpaka nahatarisha yani usalama wangu, natembea usiku usiku kwenda kuona wapi. Unajua tena mpira mzuri, naenda kwenye mabanda umiza, sio angalizie nyumbani. Kwa hata kama ni kukesha nitakesha kwa sababu tu ya Man U. Tena enzi zile mimi mwanzo mwanzo kule akina Beckham si wakina nani huko akina kuja, we acha wewe. Lakini baadaye hapa sina timu yoyote Ulaya.
Hauna timu yoyote.
Sina ushabiki na timu yoyote. Yaani Ulaya nitabaki kushabikia mchezaji mmoja mmoja, haijalishi kwa timu gani, maadamu ananifurahisha. Lakini Manchester United, mashetani wekundu, sitaki tena.
Kwa hiyo unataka uniambie mimi kwa ajili tu ya jina hilo la mashetani wekundu ndo sababu ya kuiacha kabisa kuishabikia Manchester? Sio kwa ajili ya matokeo mabovu ama nini, yani sababu kuu kabisa kufanya wewe uache kushabikia Manchester United.
Mimi sio kwamba nataka nikwambie wewe, tunaambia wote, jamii yote duniani popote ilipo. Mimi nitakuwa nina akili gani? Mimi hapa nipo nishaamua, huwa nasali sana. Nikienda kanisani, naambia shetani utoke, shetani ushindwe, shetani na kuseta na kuzimu. Na shetani yani namkoromea shetani mpaka ninavyoongea. Alafu nikienda tena kwenye mabanda umiza, nashangilia hayo mashetani yashinde. Sasa huku nikienda kanisani shetani ushindwe. Tena nikienda kwenye mabanda umiza nashabikia tena mashetani yashinde. Ninakuwa na akili taslimu mimi. Si hata mtu anayefahamu huyu mshabiki wa Manchester hapendi, anapenda mashetani wekundu. Na huku tena naenda kanisani na siyataki mashetani. Sasa mimi nina akili timamu. Ndio hapo nikaamua sitaki tena.
Ndio sababu hiyo tu.
Nimebaki na kitu chenye TBS Young Africa Tanzania kinanifanya nashindwa kula, najisikia kushiba mpaka nishikiwe fimbo kuja kula chakula. Nina shida gani? Nina shida gani? Mimi nakumbukaga tu nimeoga, nimevaa, basi.
Sawa sawa. Na kwa kuwa wewe ni mpenzi wa Yanga Da African, kwamba unaifuatilia sana ligi yetu ya NBC na unaiona kabisa ligi yetu ya NBC sasa hivi imekuwa imeboreshwa. Sasa hivi serikali wenyewe wanasema wanataka waweke mfumo wa VAR. Wanataka waweke VAR, imetoka na bajeti ya kurekebisha viwanja kwamba ligi yetu sasa hivi namba 3 inafika eh? Namba 3 sasa hivi kwa ubora. Kwa hiyo inazidi kuboreshwa, na unaona ligi inavyoenda, unashauri vipi au unaionaje ligi yetu inapoelekea?
Yani ligi imetuleta duniani kiukweli ukweli. Kwanza napongeza uongozi wetu wa hapa hapa Tanzania TFF. Yani uongozi mzima, baraza la, yani wizara Utamaduni na michezo, yani wameshikamana kwa pamoja mpaka tumejikuta tuko sasa kwenye dunia halisi. Yani mpaka tunaletewa hivyo vitu. Nchi ngapi zimepelekewa bwana? Maka ya tunasikia huko huko juu, lakini huku East Africa na mahali pengine huku ni sisi hapa Tanzania. Kwa sasa hivi yani ligi yetu mahali ilipo, tupo kiulaya Ulaya, ndio tunaelekea huko, tunaacha wenzetu, na ndio maana timu zetu zote yani hapa Tanzania ndio tuliokusanya zaidi wachezaji wa kigeni zaidi kuliko nchi zingine za Afrika Mashariki na Kati hapa. Kwa tuko mahali pazuri, ndio maana nakaa raha mustarehe ninapoangalia vita ya watu wawili wa hasimu hawa, na mimi napata raha. Hasa mwenzangu anapoumia nafurahi kweli kweli.
Sio kwamba nyinyi ndio mnaumizwa msimu huu, maana wenzenu wamesajili vijana, naona nyinyi vitu wanavyovitoa wao kwamba wamevishindwa, nyinyi ndio mnavipokea nyinyi, yani mmechukua wachezaji wazee. Mnaongeleaje hilo swala?
Ni kweli kwa kauli hiyo ni sawa kabisa, wenyewe wamechukua vijana. Sisi huku kuna mchanganyiko, kuna vijana na kuna wazee. Lakini ukiangalia hata ukitaka nchi tawalike, weka vijana afu na wazee. Yaani wazee ni sawa sana chakula ukisahau chumvi. Chakula hata ungekipikaje bila chumvi, utaweka viungo vya aina yote bila chumvi. Wale wazee mnaoita wazee, yani wamekosa mishale mingi kwenye mechi ya aina yoyote, na bado injini zao hazihitaji hata service, wako vizuri, wanajua vita ya aina yoyote. Hasa nyinyi hao wenzetu kweli wamesajili vijana, ni kweli wana spidi, nasikia huenda kuzidi hata mwendo kasi wa treni yetu, umeona. Lakini sio kwa leo wala kesho wala kesho kutwa. Wamesajili kwa spidi na kwa kuweza kupambana, lakini sio kutafuta matokeo. Umeelewa? Wao watakuwa wanapambana, hawatachoka haraka, lakini kutafuta matokeo ndio tatizo. Mimi kwa
Manake ubingwa msimu huu bado mnao.
msimu huu yani mfululizo mpaka hao vijana wakapate kuelewana, wakaunganike. Mimi naamini ni kweli imesajili vizuri Simba, imesajili vizuri, lakini wamesajili kwa mtazamo wa miaka ya baadaye, wasihangaike kama hii bomoa bomoa bomoa, yani bomoa. Nakumbuka sisi tulitoka kwenye vibakuli bakuli, michangisho changisho ya vibakuli na umaskini wetu, kuja kujiunga tulipata shida na tukashika kasi, lakini mpaka mheshimiwa aliyekuwa yani kocha wetu kipindi kasa nipeni miezi 6, tuliteseka mpaka tukaunganike, kilivyowaka ndio mpaka leo. Na sasa hivi tunatumbukiza tu, ni kama gari kiharibika, unatumbukiza kaspea tu, tuspea tuwili tu. Hata nyinyi mmefumua fumua yote, mnaunga spea moja moja. Umenielewa? Tofauti na kununua gari jipya kabisa, linakuja liko fit. Sasa mna ile gari yenu mnachukua spare hii spare hii, mnaunga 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 mpaka likakae sawa sawa. Sisi tumechukua makombe mangapi? Umenielewa? Kwa yani hapo tunaongea ule ukweli, sio kishabiki. Mwaka huu watasumbua, mwaka kesho watasumbua zaidi, mwaka kesho kutwa wataingia kwenye ushindani. Kumbuka kuna Azam mbali na aya wote, hakuna anayebipu.
Na Azam naye kasajili.
Na naamini kwamba Azam angekuwa serious kuhusu timu ndio wangetutesa kweli. Ningekuwa Mazembe kwa huko ingekuwa ndio kama TP Mazembe inavyosumbua huko. Au yani timu yoyote inayowika Tanzania ingekuwa ni Azam, ndio tungefuatia sasa wenyewe. Unaona? Kwa kifupi wamesajili vizuri, lakini nasema ule ukweli, washabiki wa Simba wasiwe na hasira, wasiwe na haraka, wasiwatukane wachezaji. Mmepata wachezaji wazuri, lakini msitake upande mahindi leo uvune leo au uvune kesho. Kwa mahindi mlioyapanda, mbegu mlioipanda, sio kwa matokeo ya leo. Sisi wenzenu ndio tulikuwa tunajazia jazia, yani sisi tuko vizuri. Tena nasikitika sana, hawa viongozi wa Yanga wana matatizo sana. Ukatili waliouonyesha sio wa kibinadamu. Na ninashangaa Simba hawajaandamana.
Nilitakiwa andamani. Usajili wa Yanga sasa na nchi kwenda kwenye mashambulizi na silaha za nyuklia ambazo haziruhusiwi kisheria. Sasa tunapeleka ana silaha zote za maangamizi. Hakuna hata gobole pale. Hakuna hata SMG. Sasa hivi ni manyuklia matupu. Niambie aliyeko benchi na aliyeko nani ambaye ana nafuu? Amna hata aliye nafuu. Au unaogopa?
Kweli kabisa Yanga
Naongea ukweli na Watanzania. Kwa upande wa Yanga, Simba naiheshimu kwamba miaka miwili inayokuja kweli kuna kimbunga.
lakini sio kwa sasa.
Kwa leo, kesho, sasa mwaka kesho na kesho kutwa. Hapana, usumbufu taanza kipindi hiki. Ila hakuna game ambalo ni rahisi kwamba utakuwa unafunga kama wao wamesimama. Hapana, kwenye matokeo. Mtazuia tano, mtazizuia zikawa 2-3 2-3. Lakini mkizubatu kuchukua 10, msifikiri ni kitu kidogo. Si mmeona? Mamelodi mpaka sasa hivi wana disiplini na adabu. Wamekuja wengine, tumeenda Ujerumani huko. Tumeenda na tukua serious sana. Lakini nimeona ubishi na ile timu imempiga mtu Mjerumani huko huko kwao, mtu mzito. Yanga hapo ndio alikuwa jamaa anapasha pasha. Yule kocha wetu alikuwa na set mitambo tu. Je, na sisi ikitumbukia kwenye kamfumo? Si Hitler. Hiyo timu si itakuwa Hitler. Ni kuteketeza, sio kuangamiza. Hii ndio inaitwa Young Africa. Ingaje nyinyi mnasema wazee Africa. Hii ni Young Africa. Umenielewa?
Nashukuru sana uwepo wako.
Na mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana. Maneno ya mwisho kuaga watazamaji.
Nilikuwa nasema Simba msio na wasiwasi, Yanga msio na wasiwasi, Azam msio na wasiwasi. Mpira ndivyo ulivyo. Sisi tunachojua midomo inaongea huwa ichezi. Tukutane uwanjani. Huku tunaonekana na singiza. Tukutane uwanjani. Najua Azam wako vizuri, Simba wako vizuri, Yanga niseme wako vizuri zaidi. Nikisema wako vizuri wako vizuri zaidi. Na kingine, washabiki wa Simba na wakubali sana. Unajua bila upinzani hakuna kitu kama mchezo ukawa na raha kama hakuna upinzani. Lakini tuachane na kutukana tukana wachezaji. Kuna siku mchezaji anaamka vibaya, siku zingine vizuri. Hata bahati mbaya Mungu hana timu. Kwa unapoomba timu yako ishinde, usiombee timu. Ombea mchezaji mmoja mmoja amke salama. Kwa sababu Mungu hanaga timu hata siku moja. Yaani Mungu anapenda kuimbiwa, kusifiwa. Lakini hana timu. Kwenye timu hizi kuna wachezaji unakuta mnayemtegemea kaamka vibaya, kapigwa tano huyo huyo. Kama alikuwa amesimama hata mweke. Hata sisi natutokeaga Yanga. Lakini Yanga tunakaa kwa tabia kazuri, hatuna tabia za kuwafokea fokea wachezaji. Sasa wengine wanacheza kwa pressure. Ukiona siku hajacheza vizuri basi we omba tu abadilisha, lakini usimtukane. Unaona? Hata we mwenyewe siku ya siku unaweza ukaamka vibaya nyumbani kwako, shanga upo upo umekuwa mkali bila sababu, mara upo upo mwili haukubali. Ndivyo ilivyo, hata mpira ndivyo ilivyo. Ndio maana wanasajili watu watatu watatu kwenye namba moja, wawili wawili, kwa sababu hiyo. Hey.
Shukrani sana mzee. Kipindi chetu kwa leo kinaishia hapa, lakini msituchoke, muendelee kutune in, subscribe kwenye hii account. Pia kuna interview nyingi zinakuja na wasanii tofauti tofauti. Tutaonana baadaye.